Na kusalimu mtazamaji wa SQF TV, karibu katika habari hizi. Uko nami Pendo Golton na kurusha matangazo yetu kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Ni tarehe 26 ya mwezi wa pili 2025. Watu watatu wamefariki dunia na wengine saba kujeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha magari mawili ikiwemo basi la abiria kampuni ya CRN na Toyota Land Cruiser mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa katika eneo la Ilongo wilaya ya vijijini huko mkoani Mbeya. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa polisi mkoani humo Wilbard Siwa amesema basi hili lilikuwa likitokea Mbeya kuelekea Mbarali na Toyota Land Cruiser ilikuwa ikitokea Njombe kuelekea Mbeya mjini.
Ndugu waandishi wa habari, mnamo leo tarehe 25 majira ya tarehe 25 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 1 kasorobo imetokea ajali ambayo imehusisha magari mawili. Gari moja ni la abiria na gari moja ni Toyota Land Cruiser mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Basi lilikuwa linatokea Mbeya mjini kuelekea Mbarali Ubaruku, na Toyota Land Cruiser ilikuwa inatokea Njombe kuelekea Mbeya mjini. Gari hizi zilipofika katika eneo hili linaloitwa Ilongo wilaya ya Mbeya vijijini, basi ili aina ya Isuzu kampuni ya CRN ilikuwa ina overtake vibaya, matumizi mabaya ya barabara. Wakati ana overtake na hii Toyota Land Cruiser iliyokuwa inatokea Njombe kuja huku, na yenyewe ilikuwa inakuja katika upande wake wa barabara. Hivyo wakati wakijaribu Toyota Land Cruiser ikijaribu kuikwepa ili basi ili wasigongane, na basi naye akawa anajaribu kuikwepa Toyota ili wasigongane, basi wakatoka nje ya barabara wote, wakaenda wakakutana nje ya barabara, wakagongana uso kwa uso. Na katika ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watatu, wote wanaume, na majeruhi saba. Kati ya hao majeruhi mmoja ni mwanamke. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva wa basi hilo inasadikika amekimbia, lakini jeshi la polisi tunaendelea kumtafuta ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi yake.
Rai yako ni ipi?
Rai yangu ni kwa madereva hawa wanaendesha mabasi. Tumeshatoa sana elimu ya namna bora ya kuendesha magari wakiwa barabarani, kufuata taratibu zote za usalama barabarani, lakini inaonekana kuna baadhi bado hawajatuelewa vizuri. Hivyo kwa sababu tumetoa elimu sana, kinachofuata sasa hivi ni kuwakamata na kuwafikisha mahakamani.
Mwenyezi Mungu azipumzishe roho za marehemu, lakini pia wazidi kuwapa faraja familia za wapendwa hao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema boti 35 zilizotolewa na serikali kwa wananchi wa Tanga itasaidia kuimarisha uchumi wa bluu na kukuza kipato cha wanavikundi na mmoja mmoja waliopewa.
Lakini la pili nililolifanya ndani ya Tanga ni kutoa boti kukuza uchumi wa buluu. Nimetoa leo boti 35 ambazo zimekwenda kwa wavuvi ndani ya Tanga, na hii ni awamu ya pili. Na nilikuwa naambiwa kila boti inabeba si chini ya tani 3 za samaki, sio 3 mpaka 5 za samaki. Haya ni mavuno makubwa sana. Na nimeuliza zinakwenda umbali gani, nikaambiwa zinakwenda mpaka karibu na Bahari Kuu, zinakwenda kuvuna huko, boti ambazo zile za awali, zile boti asili hazikuwa zinafika huko, lakini boti hizi zinafika huko, na bila shaka wavuvi wetu wanavuna mazao mengi ya baharini, wanavuna vizuri, kwa sababu wengine huu ni mkopo wao wa pili. Kwa niwaombe sana waliopata boti hizo kuzitunza, kuzifanyia kazi, lakini kubwa zaidi kulipa mikopo itokanayo na boti hizo. Nimeambiwa mmeanza kulipa vizuri, na wengine kwa sababu ya kulipa ndio wameweza kuingia kwenye mkopo wa pili. Niwaombe sana mlipe vizuri ili tuende vizuri.
Baadhi ya wafanyabiashara mkoani Mwanza wameomba serikali kufutilia mbali mchakato wa kutoa maeneo ya biashara kwenye soko kuu jipya la jijini Mwanza, wakidai hawaridhishwi na utaratibu uliotumika.
Sasa mpaka leo hii tunakuja tunapeleka zabuni pale, tunafanya dokumenti zote tunazo, alafu sasa hivi hatuna tunachokifanya, hatujui tunaenda wapi.
Yaani na mimi niliambiwa nijenge Mbugani duka, nimezijenga duka. Sasa naenda nashangaa, naenda kuona ilani zangu wamesema zimegongana. Kwani tusitendewe haki?
Hizi duka wamesema watu wengine hatuwajui kabisa, Msuya Pharmacy sijui nani nani, watu walikuwa hata hawako kwenye soko ndio wamepewa duka zetu. Sasa duka zetu bwana sisi hatupewi.
Leo hii serikali hii halmashauri ya jiji kwa kuishangaa inachukua watu ambao hakwamo sehemu ya biashara. Sisi ambao tumesota kuanzia soko kuu, tumetoka kule kwa mateso yote, tumekuja hapa, watu wameangamiza mitaji mpaka nakufa, wengine walishakufa tukawazika kwa sababu ya kuanza biashara zao zikayumba na biashara ikaharibika.
Kumejitokeza changamoto mbalimbali ambazo zimeonyesha kutokuridhika kwa wafanyabiashara wenyewe. Wakati soko linavunjwa, kulikuwa na watu wamo ndani, na watu wale walipewa vibali vya kuondoka, yani ilani. Na ilani ulikuwa wakipewa ilikuwa inaashiria kwamba baada ya ujenzi wa soko kuu watakaopewa kipaumbele ni wale waliokuwemo ndani. Idadi yao ilikuwa ni 808. Na sisi tukawaambia kama ndo hivyo, kulikuwa na kila sababu ya kuainisha eneo ambalo watu wenye ilani wangepashwa kuliombea na watu ambao ni wageni walipashwa kuliombea ili kuondoa mkanganyiko ambao unaweza kujitokeza, kwa sababu tuliamini kwamba kwa kuto kuainisha hivyo kungetokea changamoto ambayo ni kubwa, ambayo ndio hii leo tunaiona. Majina matano yamegongana katika chumba kimoja, majina 10 yamegongana katika chumba kimoja. Mchakato wenyewe bado hatukukubali kwa sababu ulikuwa umegubikwa na usiri mkubwa, lakini vile vile
Wananchi na wenyeviti wa mitaa miwili ya Buyuni na Nyeburu iliyopo kata ya Buyuni Ilala, Dar es Salaam wamemkataa mkandarasi wa kampuni ya uzoaji taka ya Kimwede kwa kushindwa kutoa huduma kwa wakati na kuacha taka zikizagazaga ovyo mitaani, huku wakilazimisha wananchi kulipa kiasi cha shilingi 2500 bila kuwapatia huduma stahiki.
Wanaweka wakijua kuna gari inapita, lakini maajabu yake gari unasikia imerudia kwa shikila imejaa, lakini huku mtangazaji yeye hajui kama gari huko imejaa, anaendelea kutangaza tu mtaani, gari toeni taka, toeni taka, toeni taka, toeni taka. Habari ya 2500 haijaanza jana wala juzi, tunaijua tokea siku nyingi. Ninavyoongea hivi, nenda pale Ebeneza pale panataka pale mpaka zinanuka, tunampeleka kwenye taka, anasema mimi sio kazi yangu, mimi kazi yangu kukusanya hela. Ambazo unakusanya hela ambazo taka hazichukuliwi. Hata kama ni uongo basi ndani yake kuwa na ukweli, hatukatai kudanganya kuwepo. Msio mnapita tu tarehe za hela, lakini takataka zinatudhuru mtaani humu.
Wanapita wanatangaza toa taka, watu wanatoa taka wanaweka dirishani kwangu, wa majumba mengi wanatoa wanaweka dirishani kwangu, mpaka ikatokea mimi sasa naonekana mkorofi kwa sababu taka zimeshaanza kutoa harufu, gari haijapita. Mwishoni nikaanza kuwatangazia, jamani, watu wote mlioleta taka zenu hapa dirishani mje mbebe, mrudishe majumbani kwenu.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mwenye dhamana ya wenyeviti wote pamoja na kata nzima ya Buyuni alishasema kwa tuhakikishe tunakaa kwenye vikao na kuhakikisha hii kampuni inaondolewa, kwa sababu imekuwa ni kero kwa wananchi wote kwa kata hii ya Buyuni.
Wanaweza wakaja wakadai miezi hata 6. Mimi mpaka nimewauliza, mmekuwa kausha damu nyie. Saa nyingine mtu anakuja kuchukua hela ya taka hata risiti hana. Ukimkatalia anakuletea mgambo eti anakuchukua. Sasa sisi tumechoka huu unyanyasaji. Wananchi wanalalamika kila siku. Hii mambo ya kubembelezana tuache, hawa tuwafukuze ili kusudi kila mtaa uzoe taka zake, na kama kulalamika tulalamika.
Hizi takataka kweli mimi niliziona, lakini nimeshazifanyia kazi, nimezitoa Jumapili ambayo iliyopita hiyo.
Serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 29 kwa lengo la kukamilisha mradi wa maji wilayani Kilosa mkoani Morogoro, ambapo wilaya hiyo ina uhitaji wa huduma ya maji lita milioni 3,300,000, huku hadi sasa upatikanaji wa huduma ya usambazaji wa maji ni lita 1,580,000 sawa na asilimia 6.
Moja ya eneo ambalo lilikuwa ni kilio kikubwa ndani ya wilaya ya Kilosa ilikuwa ni huduma za usambazaji wa maji safi na salama. Miundombinu iliyokuwepo ilikuwa imechoka, lakini hata ile ambayo ilikuwepo upatikanaji na utoaji wake wa maji ulikuwa ni hafifu mno. Ulikuwa kila unapopita katika viunga vya wilaya hii unakuta wakina mama wamebeba ndoo za maji, watoto wamebeba vigudulia vya kutafuta maji. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona eneo hilo na kuongeza kasi ya uletaji wa fedha Ili kusudi kuweza kumaliza kabisa kilio cha usambazaji wa maji safi na salama. Ameamua kwa makusudi kuwekeza ama kutupatia wilaya ya Kilosa karibia bilioni 29 ili kusudi kuweza kumaliza kilio cha usambazaji wa maji safi na salama. Ndoa zote zitakuwa salama na mapenzi yanakwenda kuimarika maradufu zaidi, kwa maana ya kwamba sasa nyakati zote, usiku, mchana, kwa sababu maji safi yakipatikana, kuna mtu ambaye atamkosa mwenza wake usiku kwa ajili ya kwenda kutafuta maji. Kwa Dr. Samia anakwenda kutuimarishia ndoa zetu kwa matatizo ambayo yanatokana na wakina mama kwenda kutafuta maji. Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kumaliza kabisa kabisa. Kwa hiyo jukumu lilokuwepo ni kwetu sisi wakina baba sasa kujipanga vizuri zaidi katika kulea ndoa zetu kwa maadili, lakini sio kwa visingizio ya kwamba kuna shida ya maji safi.
Kufikia hapo, mtazamaji wa SQF TV, sina la ziada katika habari hizi za jioni. Ulikopo nami Pendo Gordon, kwa niaba ya wale walioshiriki kuandaa matangazo haya, nizidi kukusisitiza tarehe 10 hadi tarehe 14 kambi yetu ya matibabu itatua pale katika hospitali ya Kahama Manispaa. Kama umesikia tangazo hili, mjulishe na mtu mwingine ili aweze kufika kupatia huduma hii ya upasuaji wa mdomo wazi siku moja kabla. Nikutakie wakati mwema.